Moving on, a campaign to reduce accidents along the busy Thika Mangu flyover road has been launched in Gatundu North, Kiambu County. The initiative, led by Area MP Elijah Kururia, in partnership with the local traffic police and stakeholders in the transport sector, aims to eliminate road carnage that has been increasing in recent months. Over the past 4 months, at least 10 people have lost their lives in accidents along this road, with many others sustaining serious injuries. Kururia announced that officers from his office will collaborate with local traffic police to educate motorists and other road users on traffic rules, regulations, and safe driving practices.
Ametusaidia juu ya kusoma na tupewe driving lessons, tuweze kudrive magari, tuweze kuajiriwa makazi, tuweze kupanga mipango ya barabara vizuri, hatutasumbuana na traffic.
Tumeona watu hata wamekufa kutokana na bump imewekwa ni vizuri na inasaidia, lakini hakuwa ameona road sign, kwa hivyo anakuja amegonga bump anakufa. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima huyu contractor mwenye ako hapa aweke bumps zenye ziko na road signs.
Contractor mwenye anatengeneza hii barabara ajaribu sana vile anaweza kutuharakishia, na kutuharakishia ni atengeneze na atuwekee road signs ili tuone ya kwamba kama ni shule ametuwekea signs, kama ni pahali kuna kona ametuwekea signs, kwa maana tumepata maafa mengi sana.
Tumeweza kuongea na madrivers tukawaambia waendeshe magari yao polepole kwa sababu tumepoteza watu wengi sana hapa, na pia tumesema contractor ambaye anajenga hii barabara a make sure inatumiwa na watu vizuri, na make sure anakumbuka kuna madrivers ambao wanaendesha magari. Pia tunaomba waweke road signs.
Moving on, the International Peace Support Training Center has officially launched a sensitization program for the civilians.